Hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi wewe Bwana huniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Baba hata mama wanaweza kuniacha, marafiki nao wanaweza nigeuka, mara kwa mara maadui wanizunguka. Nitaishi kwa ahadi yako Bwana, huniachi, huniachi. Rasopaka siakokora tates elemento siako manta paradias. Nataka nikutie moyo mtoto wa Mungu. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha. Katika Zaburi ya 23, Zaburi ya 23, maandiko yanasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yuko pamoja na mimi, gongo lake na fimbo vyanifariji. Nataka nikutie moyo, usiogope. Mungu hawezi kukuacha. Wanadamu na sisi tulio watu wa kawaida tunaweza tukanyamaza juu ya shida ulionayo, juu ya changamoto ulionayo, juu ya pito unalopitia, lakini nataka nikukumbushe na nikupe uhakika ya kwamba Mungu hawezi kukuacha. Kwa hiyo usiogope, usiogope. Umelia sawa, una huzuni sawa, unapita kwenye kipindi ambacho hata ndugu huwezi kuwaambia kwa sababu wanakuona umepotoka na Mungu wako, lakini nataka nikupe uhakika, Mungu huyo huyo unayemwamini hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha. Nakwambia tena, Mungu hawezi kukuacha. Kitabu cha Isaya sura ya 41, ukisoma vizuri utaona maandiko yanasema usiogope, usiogope, maana ujapopita katika maji mengi na tena ujapopita katika moto, usiogope, maana mimi niko pamoja nawe, niko pamoja nawe. Usiogope, usiogope. Umedhulumiwa mali, umeteswa na magonjwa kwa kipindi kirefu, utasa, ugumba unakusumbua, usiogope, usiogope. Karamashotalabadia. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumtegemea Mungu, endelea tu kara supiliataya, endelea tu kaza mwendo, endelea tu kumwamini Mungu. Mungu akupe neema na uvumilivu katika iliyopita, tena utavuka, na Mungu atakuvusha, na kwa ushindi mkubwa utamrudishia Mungu utukufu. Maandiko yanasema tena itasikiwa kutoka kwao sauti ya wachangamkao, na kwako itasikika sauti ya kuchangamka katika jina la Yesu Kristo. Amen.